Ambayo Mwenyezi Mungu kwa baraka zake ameweza kutujalia amani na afya na utulivu. Leo tunaenda kujifunza namna gani ya kuweza kuwa na privacy kwenye WhatsApp yako kwa mambo makuu matatu kama Apafield ambayo tumekuandalia. Moja, tumekuandalia ni jinsi gani utaweza kuavoid ile blue tick, mtu akikutumia message na ukaifungua asiweze kufahamu kama umeweza kuiona. Cha pili, tumeweza kukuandalia jinsi gani unaweza ukafanya vitu vyako unavyovituma, yani video na picha ziwe na high resolution, yani HD. Na cha mwisho zaidi tumeweza kukuandalia ni jinsi gani unaweza ukaavoid kutoka kwa mahaka, mtu asiweze kuingilia taarifa zako, yani usihakiwe kwa lugha fupi. Kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu ya Apafield, unatakiwa uweze kusubscribe, kucomment, kulike na kushare video yetu hii kwa watu wengine ili waweze kuwa sehemu ya familia yetu ya Apafield. Bila kupoteza muda, tutaenda kuanza kujifunza. Tutaanza na jinsi gani ya kuweza kuona message ya mtu ambaye ametumiwa na yeye asiweze kutambua, yani ile blue ticks ya WhatsApp. Kama hauna WhatsApp kwenye simu yako, utaingia Play Store, App Store, utadownload, baadaye utainstall, baadaye utaifungua. Sisi tunaenda kuanza, mimi ninayo moja kwa moja kwenye simu yangu, nitaenda kuanza WhatsApp. Itafunguka kwa namna hii. Kisha funguka hapa, itakuja upande wa kulia kwa juu, kuna vidoti vitatu, utavibonyeza hapo. Nitakuja kwenye setting. Baada ya setting, nitakuja kwenye privacy. Kwenye privacy hapo, ukija kwa chini hapa kuna read receipts, hiyo itaizima. Ukishaizima, mtu yote akikutafuta na ukaona message yake ukaisoma, hataweza kufahamu kama umeiona au la. Itakuwa ni blue ticks, tiki mbili, lakini haitakuwa na zile alama ya blue, yani umeona. Kwa hiyo hii tumemaliza nao sehemu ya kwanza ambayo Apafield tumekuandalia kwa siku ya leo. Baada ya sehemu nyingine ambayo tumekuandalia ni jinsi gani ya kuweza kuweka picha na video zako kwenye high resolution HD, mtu ukimtumia yote. Cha msingi tutarudi sehemu hiyo hiyo kwa juu upande wa kulia, sehemu ya vidoti vitatu tutabonyeza. Baada ya kubonyeza tutakuja setting. Baada ya setting hapa tutakuja upande wa chini hapa kuna storage and data, tutaibonyeza hiyo. Baada ya kuibonyeza tutakuja auto download quality, tutakuja mwanzo ilikuwa standard quality, uwezo wa kawaida. Sisi tunataka HD quality, tutakuja HD quality. Baadaye tuta save. Hapo tutakuwa tumeweza kuweka WhatsApp yako iwe na high resolution. Na sehemu ya mwisho, sehemu ya tatu ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo ni jinsi gani ya kuweka WhatsApp yako iwe isiweze kuhakiwa. Kumbuka video zote hizi, trick zote hizi ni kwa ajili ya kujifunza tu na sio mambo mengine. Sisi tutaenda sehemu hiyo hiyo, vidoti vitatu ambao ndio engine ya WhatsApp yetu, tutabonyeza setting. Baada ya kubonyeza setting, tutakuja privacy kama kawaida. Baada ya hapo tuta scroll down, tutashuka chini kabisa huku kuna sehemu imeandikwa advanced. Advanced tutaibonyeza. Tukishaibonyeza hapa, hii kuna sehemu kama tatu hapa. Cha msingi hapa tutabidi tuviwashe hizi sehemu mbili. Kuna hii sehemu ya pili na sehemu ya tatu. Tukishafanya hivi itakuwa tayari WhatsApp yetu hamna mtu wa kuweza kuingilia, na somo letu itaweza kuishia hapa. Lakini cha zaidi cha kukuasa, Na kuomba subscribe, like, comment na uweze kushare kwa watu mbalimbali ili video zetu tunapoachia hewani uwe wa kwanza kupata na watu wengine waweze kunufaika na hizi trick ambazo tunazitoa. Asanteni.